Naam, habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Shilole kwa namna moja ama nyingine ameweza kuonyesha video akiwa pamoja na mpenzi wake, naweza kusema mume wake Romy, au sio, Romy 3D. Tunaona Shilole alikuwa anamfanyia utani Romy, lakini tunaona jamaa huyu akiwa amevaa t-shirt ya 4, ni kwamba alikuwa hataki kabisa Shilole amguse, au sio? Sasa tunaona alikuwa amemdulisi perfume. Tunaona Romy hataki kabisa, anaona kabisa amechoka na utani wa Shilole, au sio? Sasa haijulikani kwa nini amenuna, na wengi wanauliza kwamba kwa nini amenuna, au sio? Kwa nini amenuna? Sasa basi, kwa namna moja ama nyingine, tunaona Romy 3D yupo pamoja na Shilole. Inasemekana kwamba hii nyumba ambayo yumo Romy ni kwamba ni nyumba ya Shilole. Nyumba ya Shilole, na tunaona Romy mwenyewe ni kama hayuko happy, hayuko happy kabisa. Na tunaona hata Juma Lokole anasema kwamba mbona shemeji kanuna sasa kishanuka. Sasa basi, Shilole akaandika, we Juma niachie mume wangu apendi perfume za udi bana. Maana yake apendi perfume za udi. Kwa namna hii maana yake ni kwamba hizi perfume ni za udi, kwa hiyo yeye mwenyewe hazipendi. Hazipendi. Mwingine kaandika kwamba na vilivyokonda hivi vinatupa tabu kweli, kama jina langu muda wote vipo kama vimeonea, wakati vijeuli vina mauzi mauzi vinapendaga kununa. Huyu ni Tabu Mtigita, au sio? Akisema kwamba sometimes watu wembamba siku zote wanakuaga na tabu kweli kweli, au sio? Wanakuwa na tabu sana, na inaonyesha kabisa kwamba au sio, yani hawana furaha. Sasa kwa namna moja ama nyingine Tabu anamaanisha kabisa kwamba huyu Romy bwana, Romy ni shida yake tu. Ana tabu kweli kweli kwa sababu anaonekana kukonda. Sasa mtu anakuonyesha furaha namna moja ama nyingine, au sio? Unaonyesha kabisa kwamba hauna furaha, ni kitu ambacho ni kibaya, au sio? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Tabu haya bwana. Mmoja kaandika si mnapenda vitoto acha vinune. Mwingine kaandika kwamba what is song, akiulizia nyimbo. Mwingine kaandika kwamba ndo mambo ya kuwa mfanyakazi wa Shilole. Kama unavyojua Shilole alikuwa na mahusiano na Uchebe na waliachana kutokana na Uchebe kufanya domestic violence. Kwa namna moja ama nyingine hakuwa akimtendea sawa Shilole, na kuna ugomvi wa hapa na pale. Amesema kama mtu na mama yake, amesema ila kweli aisee, ananuna anapakwenda akifukuzwa kwamba ananuna anapakwenda, je akifukuzwa? Mwingine anasema mkubwa na mwanae. Mwingine anaandika hapo Romy hisia zinakata akikumbuka shishi analiona na kaka yake, halo we. Mwingine akaandika anone na pakulala sasa. Mwingine anasema hapo inabidi acheke hata kinafiki, mbona mambo ya kulelewa sio poa aisee. Akasema da uende mbinguni. Mwingine anasema hilo jina lako sasa. Mwingine anasema kwamba ka Juma hajanunuliwa nguo za sikukuu, we huoni hana kanzu mpya wala nini, au sio? Manake sikukuu ya Eid ya leo ni Eid ya pili. Tunaona tunaambiwa kwamba hajanunuliwa nguo za sikukuu. Mwingine kaandika kwamba kanadeka kwa mama yake kenyewe. Mwingine sema atanuna nini sasa, na sasa yupo kwa watu. Yupo kwa watu. Msema amnunie nani analishwa bure, analala bure, na uroda anapata bure, hebu atabasamu asitokee ile waja. Sio anapata raha zote. Kusema nchi ina watu wa ovyo. Mwingine anasema kama Juma. Mwingine kaandika kwamba kwanza ukiwa na chibonge afu ukajibebisha hata unogi. Sio. Haya, mwingine sema hajanunuliwa nguo za sikukuu. Kwa hiyo wengine wanatania na kusema kwamba hajanunuliwa nguo za sikukuu. Kusema he, anatoa sasa wapi nguvu ya kununa kwa watu? Angesema kwamba watu katika watu walio kwenye mahusiano ya kupelekesha huyu kaka na pamoja ni vile tu anashinda sema anakufa kiume. Mwingine akinuna sasa Ya kuwa ka yule bata kwenye filamu ya katuni yule Donald Duck. Wanamfananisha na Donald Duck. Mwingine Shilole bora Uchebe huyu no. Yani bora Shilole huyu no, kwa sababu Uchebe kidogo alikuwa anampelekea ndonga, taki ujinga kabisa. Mwingine akaja hapa akasema okay, hivi kwa nini haya bwana. Mwingine kaandika kwamba maskini yani kashtuka, alidhani ataka ongezewa kibao, ila huyu Romy anaishi hapo kwa kuvumilia. Yeye anasema kwamba alipokuwa anashtuka alikuwa anashtuka kwa sababu pengine alikuwa anataka kulimwa kibao. Haya, mwingine sema kazubaa kama uji wa mgonjwa, ananunaje? Kwa mfano vijana tutafute hela, haya sio maisha. Haya sio maisha. Akisema kwamba maisha kulelewa bwana sio maisha. Akisema namuonea huruma, sijui kwa nini kuna watu wanasubiri wengine wagombane wacheke tayari. Du Juma sijakuonea. Mwingine sema kwamba Shishi amemchafua eti anaangalia mkono hivi, anamjua Shishi huyu? Haya, mwingine anasema kwamba umaarufu mbaya sana, comment sio poa kabisa. Yani comment za watu sio poa. Mwingine anasema ngoja shangazi kaja zifurumushwe nje aende kununa tu. Mwingine kaandika vijino naye ana mbwembwe. Mwingine sema kila siku ananuna huyo. Mwingine sema kuna siku Romy kachangamka, kwani kuna siku Romy kachangamka? Kwa hiyo inaonyesha humu ndani kuna vita kubwa sana. Ni mambo ya kawaida ndani ya familia, lakini linalosemwa hivi ni kweli kwamba Romy anakaa kwa Shilole, anakula kwa Shilole, analala kwa Shilole, kwa sababu Shilole kukaa kwake, na tunaona kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba bwana mzima, bwana mkubwa Romy ni kwamba amezingua. Kwa hiyo inabidi aweze kufanya jitihada za maana kabisa kuhakikisha kabisa kwamba anatafuta maisha yake, kwa sababu nikisoma comment vizuri naona kabisa kwamba hakuna comment ambayo ni nzuri au positive ambayo inajenga. Hizi zote zimekuwa kwa namna moja ama nyingine zikimnanga Romy na kusema kwamba atoke hapo achomoke, hayo sio maisha. Akisema kwamba inabidi atoke hapo na achomoke, hana maisha, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine aache hizo habari, au sio? Kwa namna moja ama nyingine aache hizo habari za kukaa kwa Shilole, atafute sehemu pa kwenda. Lakini nadhani ni utani tu, sidhani kama Shilole anamlea Romy. Romy nadhani ana biashara yake ya kupiga picha, kwa hiyo haya ni maneno tu ya waja. Kwa hiyo wewe una maoni gani? Je, unahisi kwamba Shilole anamkosea sana Romy? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.